Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Madereva wa serikali wametakiwa kutii kanuni na sheria za utumishi pamoja na kutunza vyombo vya usafiri vya serikali ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 8. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo maalum kwa madereva wa serikali yaliyofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Maruhubi mjini Zanzibar, mkurugenzi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA Shaban Mwinchum amesema mafunzo hayo yatawawezesha madereva wa serikali kupata uelewa wa kujua misingi na maadili katika utendaji wa kazi zao.
Kumbuke kwamba sote ni madereva na tunayajua kuendesha gari na kila kitu, lakini mafunzo haya yana lengo la kujaribu kuhuisha hii taaluma yetu ya udereva ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Kiuhalisia tunakuwa tunaulizana masuala mengi sana. Kwa nini vyombo vyetu vingi vya serikali vinakuwa kwa muda mfupi tu vinakuwa vina hali mbaya? Ni ubora wa madereva au ni ubora wa vyombo vyenyewe? Sasa chuo kikaona kuna haja ya kukumbushana baadhi ya vitu, kwa sababu utamkuta dereva huyo huyo kama ana gari yake mwenyewe binafsi, hata kama ina miaka 10, 15, lakini unaikuta ipo katika hali nzuri. Sasa kwa nini ya gari ya serikali au gari labda ya utalii na kitu chengine? Kwa hiyo tumesema kuna haja ya kukumbushana ili kwa kiasi fulani tuweze kufanya kazi zetu vizuri na kuendana na kasi ya hii awamu ya 8 ya kwamba tufanye kazi zetu kwa uweledi na sio kwa mazoea.
Mkuu wa idara ya mafunzo mafupi katika Chuo cha Utawala wa Umma IPA amesema kwa miaka ya hivi karibuni watumishi wengi wa serikali wamekuwa wakifanya kazi bila ya kuwa na uzalendo na kujali maslahi yao kwanza badala ya kulitumikia taifa.
Kwamba ni wajibu wa mwananchi yoyote na hasa akiwa mtumishi wa umma kutanguliza maslahi ya taifa lake kwanza. Mabovu ya SMZ. Lakini mtu akishaiweka tu gari ya serikali, akichukua gari yake kongwe lakini safi.
Halikadhalika, mkufunzi kutoka Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Karume Ali Khelef Hamis amesema madereva wote wanapaswa kufuata kanuni zote za udereva na usafirishaji ili waweze kujikinga na majanga yanayoweza kuepukika.
Mtu yoyote anayeendesha gari bila kuainishwa uzito mzito au idadi ya abiria itakuwa ni makosa na atalipa faini isiyopungua $50. Ni makosa, atalipa dola isiyopungua $50 au atafungwa jela kifungo kisichopungua miezi 3 au atapata adhabu zote kwa pamoja. Kwa humu kuna madereva wanaendesha magari ya mizigo. Kwa maana tujiridhishe kwamba gari yetu inaikwa uzito ulioruhusika. Kwa sababu kama gari ya serikali inatembea bila kuonyesha ule mzigo, maana akibeba overload hatujui, akibeba underload hatujui. Kwa lazima overload tujue ili tuweze kujikinga baadaye. Kwa maana madereva lazima tusimamie gari yetu iweko vizuri.
Mafunzo hayo kwa watumishi wa umma yanawezesha kujua haki na wajibu wao katika kazi, ikiwa huku serikali imo katika mageuzi ya utumishi wa umma katika mkataba wa utoaji wa huduma bora kwa jamii. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.